Na kwa namna ya pekee kwa niaba ya Baba Paroko, ndugu yangu Dismas Njoka, mapadri wa hapa na waamini wote wa Kintinku ambao mmekuwa wenyeji wetu, tukiwashukuru sana. Napenda nichukue nafasi hii kukabidhi rasmi sanamu hii ya mama yetu ambayo sisi hatuabudu wala kuishia kwenye sanamu, bali tunakwenda zaidi kiroho, kukabidhi rasmi kwa Jimbo Kuu la Dodoma. Na Baba Vika, tunapenda upokee kwa kukushika. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Baba Dekano, Paroko, mapadi wote, watawa wote mliopo hapa na wapendwa wa Kristo waamini. Siwezi kupokea sanamu ya mama yetu Bikira Maria bila kutoa shukurani kwa ndugu zetu wa jimbo la Singida. Asanteni sana.
Asante.
Ninaamini kabisa kwamba tangu tulipowakabidhi kule Shelui mmefanikiwa sana na sana na sana, kama alivyosema Baba Dekano, mmetembea sehemu mbalimbali za Singida, bila shaka mmeonja utamu wa kuona mama Bikira Maria. Hongereni sana, inaonekana mko vizuri.
Asante sana.
Sasa kutoka Singida na kwenda Dodoma, mama huyu sio mgeni, ni nyumba zake zote, si ndio?
Ndio.
Tunaamini na kule Dodoma mapadi wapo wengi sana, watawa kwa waumini, na kule nadhani ataendelea kufurahi, hataweza kutoka chozi hata siku moja.
Na kucheka.
Kwa hiyo ndio makuzi ya imani yetu. Hivi ni vielelezo vya vitu vinavyokuwa vizito sana vinavyotawala imani yetu. Bikira Maria, bila ya kuwa na imani kwa Bikira Maria, basi imani yako haina maana. Si alisema vizazi vyote watanifanya nini? Wataniita mwenye heri. Asiyekuwa na mama Bikira Maria kama katika imani yake basi ni yatima, si ndio? Na huyu atapata shida tu katika maisha yake ya imani. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa moyo mweupe, mtuombee na sisi tukaselemke na mama, basi tutaendelea kupasiana Kondoa mpaka Arusha, lakini ni kitu kimoja, kanisa moja, mama mmoja, si ndio?
Ndio.
Basi hongereni sana, tunawashukuruni.
Asante. Na kwa namna hiyo tunaomba sasa kwa picha rasmi tumkabidhi baba. Tutaendelea kufanya ibada kila mmoja wetu, na naomba matarumbeta mniongoze nimpeleke huyu mzee wa mila pale.